Karibu. Wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi wanaendelea na mgomo wao wakishikilia kuwa ni lazima serikali watimizie matakwa yao, la sivyo masomo na shughuli muhimu chuoni humo zitasambaratishwa kwa muda usiojulikana. Mgomo wa mara kwa mara chuoni humo umekuwa donda sugu huku wanafunzi wakihangaika. John Wanyama anaarifu zaidi kutoka Moi.
Matatizo na mahangaiko ya chuo cha Moi yanaonekana kuendelea na hawajui yataisha lini, lakini hii leo mambo ni yale yale ambayo mgomo umekuwa ukiendelea na wamekuwa wakishuhudia misururu ya migomo mara kwa mara. Lakini wakati huu tusikie viongozi wa chuo kikuu cha Moi ambao wanasimamia wahadhiri na wafanyikazi wa Moi, ni nini hasa wakati huu ambapo pengine mmeweza kuitisha mgomo tena na ni nini itaisha lini, kwa sababu tumeweza kuona wanafunzi tayari wageni wameanza kuingia.
Kwa majina naitwa Busolo Egesa, mimi ndiye katibu wa chama cha wahadhiri wa chuo wa vyuo chapter ya Moi, na vile mmesikia saa hizi tuliitisha mgomo wa wahadhiri kuanzia tarehe 20. Tulikuwa hapa kwa miezi 3 sasa, wafanyikazi wa Moi University hawana medical scheme. Kwa karibu miezi 3 Moi University hailipi mshahara kwa wahadhiri.
Na pengine tumeweza kuona uongozi mpya wa chuo kikuu cha Moi ulibadilishwa, ukawa na matumaini kwamba pengine usimamizi wa chuo na suluhu za kudumu pengine huenda zikapatikana. Nini kimefanyika uongozi huu mpya?
Council hawakujua kwamba ni hiyo mapatano ndio iliwaleta. Wakati walifika na wakasahau, wakafikiria kwamba waliletwa kwa sababu hawa ni watu wenye wanajifahamu. Tunataka kuambia kwamba wajue kwamba waliletwa na hiyo return to work formula.
Ourselves and the relevant government organs. We are perturbed that up to now, no one has bothered to respect that agreement.
Watu wengi wana supply Moi University ni wanasiasa wenye wamechagua uongozi wao. Pending bills yao imekuwa cleared. Moi University haina pending bills in terms of pay, haina pending bills in terms of suppliers. Lakini all the pending bills of Moi University, unlike other universities, ni mshahara wa wafanyakazi.
Vile umeweza kusikia kutoka kwa usimamizi na viongozi wa wahadhiri ama wafanyikazi wa chuo kikuu cha Moi, wanasema kwamba wao wako tayari kurudi madarasani kufunza, lakini vile wahenga wanasema fahali wawili wapiganapo basi nyasi ndizo huumia na kila mwamba ngoma huvuta kwake. Wahadhiri wanasema kwamba chuo kikuu ama usimamizi wa chuo hicho ambao walikuwa na imani nao hawajaweza kutekeleza yale ambayo walikubaliana, licha ya kwamba chuo hicho na usimamizi wake wanasema kwamba hawajaweza kupata idadi kamili ya wanafunzi ambao walihitaji takriban 13,000 hivi, lakini kufikia sasa chuo hicho kimeweza kupata wanafunzi wengine wapya pengine 4,000 tu. Hivyo basi tuko hapa kuangalia ni nini kitakachojiri, mgomo huu utakamilika au hautakamilika, na ni lini serikali itaingilia kikamilifu kumaliza mzozo huu. Kwako studio.
Naam, asante sana John Wanyama huyo akiripoti.